Siri katika mavazi matakatifu. Kwa ajili gani shetani anapinga sana watakatifu wa Mungu wasivae vile ambavyo Roho Mtakatifu anaelekeza? Ipo siri nyuma yake. Haleluya. Kwanza ujue kabisa shetani anapofanikiwa kumkamata mtakatifu wa Mungu, cha kwanza atashughulikia mavazi yake. Ukiangalia katika kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 19 mstari wa 23 mpaka wa 24, kuna vitu pale wanaelekeza. Walimshika Bwana Yesu wakamsulubisha, lakini wakashughulika na mavazi yake. Bwana Yesu ni mtakatifu na mavazi yake ni matakatifu. Tunajua Bwana Yesu Kristo ndio Roho Mtakatifu, ndio Mungu wetu. Haleluya. Sasa cha kwanza wanasema waliyachukua mavazi yake wakayafanya mafungu manne, kila askari akachukua fungu moja. Hapa kuna maana nyuma yake. Ilikuwa inamaanisha nini? Yaani hawa askari wanasimamia kuzimu au falme za giza. Wanapokutia mikononi mwao, ni kitu gani ambacho wanakifanya cha kwanza? Cha kwanza watayachukua mavazi yako. Ninaongea kwa namna ya rohoni na namna ya mwilini, kwa sababu maisha ya mwanadamu yanaanzia rohoni, yanakuja kujidhihirisha mwilini. Japokuwa huu mfano Yesu Kristo alifanyiwa ulimwengu wa mwili, lakini haya yote yana be applicable katika ulimwengu wa roho na mwili. Sasa haya mavazi ambayo wamechukua kila mtu fungu lake, ni kama useme kuzimu wameweka maagenti. Wanapokukamata inaweza ikawa ni mchawi, inaweza ikawa ni Freemason, umekaa vibaya na Mungu, wanapata nafasi ya kuleta mashambulizi, wanakutia katika mikono yao. Wakisha kutia katika mikono yao, wanatafuta ushahidi ambao wataupata kupitia mavazi yako. Kwa hiyo huu ni ushahidi ambao sasa wanaendelea kushikia sasa, lakini wamesema kwamba mafungu manne, kwa nini asiwe matano au yasiwe sita? Tukumbuka kuna pande nne katika dunia. Tunaongea kaskazini, kusini, magharibi, mashariki. Nikifanya hivi nikitanua mikono yangu na hisi hapo utakuwa mnielewa. Nikizungumzia kaskazini nazungumzia upande wa juu, yani huko kichwani, kusini miguuni, mashariki mkono wa huku na magharibi mkono wa huku. Haleluya. Kwa hiyo sasa pata picha, askari moja yuko upande wa kusini kashikilia kipande ile fungu moja la vazi, mwingine yupo hivyo hivyo kama pande zingine. Sasa nini kinachofanyika hapa? Wanachokifanya wanaenda kutengeneza uharibifu. Yohana 10:10. Kwa hiyo shetani hafanyi nje ya hapo, atashughulika nayo maeneo matatu. Anapokukamata wewe, akikamata chochote chako, kama hivyo atakapokamata mavazi yako, atakuibia vitu, atakuletea mauti au atakupandikizia uharibifu. Ndivyo hivyo. Na ndio maana sasa walipokamata kile kipande, piga picha, mtu mtakatifu wa Mungu amekamatwa, wataanza kushughulika na kila eneo. Yule aliyokuwa kaskazini.